بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya talkhis صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم العلامة الألباني رحمه الله، tulifikia katika kauli المؤلف رحمه الله الصلاة في النعال، kuswali ikiwa mtu amevaa viatu. Kuswali ikiwa mtu amevaa viatu. هذا الفصل من كلام المصنف رحمه الله تعالى فيه عدة مسائل. هي فصل katika maneno ya mwandishi wa risala rahmatullahi alayhi, ndani yake kuna baadhi ya masail au kuna masail kadhaa ambayo ni muhimu sana kuzungumziwa yanayofungamana na mlango huu. Na masail haya yasipofahamika, wengi katika watu hufanya makosa katika kuitabikisha hii sunna ya kuswali akiwa mtu amevaa viatu. Wapo katika Waislamu ambao hawajafahamu mafunzo ya Mtume sallam, ambao wakisikia suala hili moja kwa moja hushtuka, vipi mtu ataweza kuswali akiwa amevaa viatu? Na wapo wengine katika wanaolifanya hili jambo wakaharibu badala ya kutabikisha sawa sawa namna alivyoitekeleza sunna Mtume sallam, ikawa wao ndiyo sababu ya watu kuitusi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akilifahamu swala hili kielimu atalitekeleza namna inavyotakikana kisheria, aipuke upande huu na upande huu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza inayofungamana na mlango huu, as-salatu fi an-ni'al. Hal tajuzu as-salatu fi an-na'l? Je, yajuzu kwa mtu kuswali akiwa amevaa viatu? Je, yajuzu kwa mtu kuswali akiwa amevaa viatu? Aljawabu na'am, tajuzu as-salatu fi an-na'l. Yajuzu mtu kuswali akiwa amevaa viatu. Faqad warada fi dhalika ahadith kathira, zimekuja hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliswali akiwa amevaa viatu, bali kaamrisha Mtume sallama Waislamu kuswali kwa viatu. ومن ذلك ما رواه أبو سلمة سعيد ابن يزيد الأزدي قال: سألت أنس بن مالك رضي الله عنه أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعله؟ أبو سلمة سعيد بن يزيد الأزدي alimuuliza Anas sahaba wa Mtume sallam radhiyallahu anhu, je, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali akiwa amevaa viatu vyake? Qala na'am, akasema ndiyo. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi mpokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim.
Mtume sallam alikuwa akiswali akiwa amevaa viatu. وعن يزيد بن عبد الله ابن الشخير عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه. صحابة سمى limuona Mtume sallam akiwa yuwasali akiwa amevaa viatu vyake. Akhrajahu Abd الرزاق ورجاله رجال الصحيح. وقد ذكر الطحاوي أن الأحاديث الدالة على شرعية الصلاة في النعال متواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام الطحاوي رحمة الله تعالى عليه الحنفي amenukuu kuwa dalili zilizokuja katika kujuzu kuswali kwa viatu ni mutawatira, yani zimekuja katika njia nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد ذكر بعض العلماء الإجماع على جواز الصلاة في النعال، بس bali kuna wanaovyuoni ambao wamenukuu ijma' kwa yajuzu kwa mtu kuswali kwa viatu. قال ابن تيمية رحمه الله أما الصلاة في النعل ونحوه. Ibn Taymiyyah asema ama kuswali akiwa mtu amevaa viatu na mfano wake, مثل الجمجم والمداس والزربول, na vyote hivi ni viatu. Aljumjum na almadas ni aina moja ya viatu, والزربول vyote ni viatu, وغير ذلك. إذا علم طهارتها لم تكره, ikiwa mtu ajua ni visafi viatu vile kule chini ni kusafi, lam tukrah as-salatu fiha biittifaq almuslimin, si karaha kwa mtu kuswali kwa viatu vile kwa itifaq ya Waislamu wote. Hata ukikataa wewe umo tu, hata ukisema kuwa hakuna kuswali kwa viatu, wewe umo katika itifaq ya Waislamu, sababu ni jambo ambalo Mtume sallam alifanya na masahaba wake alifanya baada yake na limethubutu. Kwa hiyo ni kwa itifaqi Islam. Waqala Ibn Rajab rahimahullah, was-salatu fi an-na'layn jaiza, kusali ikiwa mtu amevaa viatu ni jambo ambalo la juzu. La ikhtilafa baina al-ulama fi dhalika, hakuna ikhtilaf baina wanaovyuoni kwa yajuzu kwa mtu kuswali akiwa amevaa viatu. Tambihi au tuseme ni faida, tambihi ama faida. Waqa'a khilaf fi salati fi al-Ka'bati bin-ni'al, pahali ambapo wamekhtalifiana wanaovyuoni ni ndani ya al-Kaaba. Je, yajuzu mtu kuswali akiwa amevaa viatu ndani ya al-Kaaba? Hatuzungumzii harama, tuzungumzia ndani ya ile al-Kaaba ile mnaoiona picha yake. Je, ukifungua mlango ukiingia ndani, yajuzu mtu kuswali akiwa amevaa viatu? Hapo wamekhtalifiana wanaovyuoni. Ama kuswali kokote kwa viatu hakuna ikhtilafu hapa peke yake. Qala Ibn Rajab وليس لنا موضع يكره أن يصلي فيه في النعلين والخفين إلا الكعبة. Hakuna mahali popote ambapo tuna ikhtilafu yoyote katika masala ya kuyajuzu kuswali kwa viatu viwili isipokuwa mtu akiwa ndani ya nini, ya al-Kaaba, ndani yake. Fa innahu yukrahu liman dakhalaha an yalbasa khuffayhi au na'alayhi, ni makruh kwa mtu anayeingia ndani ya al-Kaaba kuswali akiwa amevaa viatu vyake. Nassa alayhi Ata wa Mujahid wa Ahmad, hao wanaovyuoni wote wametaja swala hili. Waqala la a'lamu ahadan rakhasa fihi, Ibn Rajab asema sijui mwana wa chuoni yoyote aliyetoa ruhusa mtu kuswali kwa viatu akiwa ndani ya nini, ya al-Kaaba. Na hapa peke yake ndio mkhtalifiana maulama. وفي مصنف عبد الرزاق عن عطاء وطاووس ومجاهد قالوا لا يدخل البيت بحذاء ولا بسلاح ولا خفين. عطاء نطاووس Na Mujahid katika salaf wasema haiingiliwi nyumba ya Al-Kaaba ile ndani yake kwa viatu wala silaha wala khufu mbili. Khufain ni vile viatu vya ngozi ambavyo vimeketi mfano wa socks, vyauzwa wa nchi za Uarabuni, nina kama zipo wavaa, lakini havina soli, ni ngozi tupu. Hao wakasema kuwa haingii na viatu, anaingia ndani ya Al-Kaaba. Wakana Ata wa Mujahid yarayani al-hijra min al-baiti, ile hijr ukiangalia picha ya Al-Kaaba utakuta kuna kikuta kidogo pale mbele, ha? Kile kikuta pale ni hesabika ni ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo ukiingia pale pia uko ndani ya nini? Ya Al-Kaaba, huruhusiwi kuvaa viatu kwa kauli hii wanaoviona. Wa fi musannaf Ibn Abi Shayba an Tawus wa Mujahid kanu yakrahuna an yadkhula al-bayta rajulun alayhi hidha'un. Hawa walikuwa waona karaha mtu kuingia katika ndani ya Al-Kaaba akiwa amevaa viatu. Mpaka hapa mmeeleweka? Kwa hivyo ikhtilaf iliyoko katika kuvaa viatu ni ndani ya Al-Kaaba, ama nje ya Al-Kaaba kokote ulimwenguni kulikobakia hakuna ikhtilaf baina ulama kuwa yajuzu kwa mtu kuswali akiwa amevaa viatu vyake maadamu viko katika hali ya tahara kama tutakavyotaja mbele. Almas'alatu thaniya, mas'ala inayofuata, ma hukmu as-sala fi an-na'l. Tumezungumzia hal tajuzu salatu fi an-na'l, je, yajuzu kwa mtu kuvaa viatu akaswali katika swala yake aswali na viatu? Hiyo ni tuzungumzia je yajuzu au haijuzu. Sasa tuzungumzia hukumu. Hukumu yake ni nini? Je, ni mustahab ama ni mubah ama ni wajib ama haram? Masala hayo. Aljawabu, as-salatu fi an-na'li mustahabun, kusali kwa kuvaa viatu ni jambo lililopendekezwa, sio wajibu, yapendekezwa. Wadalilu ala dhalika قول الرسول صلى الله عليه وسلم, na dalili ya hilo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifu alyahud wa khalifuni mayahudi fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, mayahudi hawaswali kwa viatu vyao wala khufu zao. Nyinyi swalini mkiwa mmevaa viatu, mwende kinyume na nani? Na mayahudi. Wako baadhi ya watu hutoa dalili kuwa Musa mwenyewe alipofika Tur katika alwadi almuqaddasi Tuwa, akaambiwa ikhla'na alayka, toa viatu vyako viweke kando. Pia hoja kama hiyo aliambiwa Ibn Mas'ud, akamwambia hal anta fi tur, je, uko Tur wewe hapo ulipo? Au uko Tur wewe, uko msikitini, sio? Kwa ufupi, ile si hoja wala haiko katika haya masala. Mfahamiana hapa. Na mimi ili nishalisikia haswa. Kuna siku moja kulikuwa na haya, yani wale watu wa comparative wale wazungumza mjadala. Mara nyingi watu kama hawa, na mara nyingi ukiwa nasihi wao, si wote lakini wengi wao hujifanya wajua sana, na ni mtu ukimwambia soma suratul Fatiha utashika kichwa wewe, upige na kelele. Ukimwambia soma suratul Fatiha utashika kichwa upige kelele. Hataki kutafuta elimu kabisa. Naweza kumwona msikitini asimama. Kuna mmoja huwa wazungumza katika kuwadharau waliosoma dini, katika mashaikh waliosoma dini na duat na ulama wanaosomesha hizi ilmu shar'i. Sanaambia bwana, mimi nimetunga kitabu cha kufundisha kutawadha kwa aya za Biblia. Ha. Kamfanya nini? Tuna kitabu kufundisha kutawadha kwa aya za Biblia. Unajua Biblia? Nani aliyekuambia sisi tunahitaji Biblia kufundisha kutawadha? Nani aliyesema maneno? Mwana wa chuoni gani aliyesema maneno kama haya? Angalia jahal ilivyowafikishia watu kama hao. Tena anamfuata mtu ana uwezo wake, amwambia amchapishie hicho kitabu. Sio bwana amekuja kunifuata, niambie kitabu vipi kichapisho, naambia una wazimu, kuna vitabu vingi vya maana, chapisha hicho sichapishe.
Chapisha kitabu vipi ati Biblia ndio ya kufundisha wewe namna ya kutawadha? Na kuna mengi na mengi na mengi sana. Na hawa watu sana sana ukiwasimamisha msikitini, atazungumza shubha moja mbili ambazo makafiri wazileta, kisha akasema sasa sisi hatuna mafuta kwenye gari letu, wala matairi pia mpasuka pasuka yatakayanuliwe mapya, na spika pia ziliharibika, na maiki hazifanyi kazi, kwa takana 30,000 pale wageni pale, ama kama sivyo nendeni nyinyi mkajibu ya shuba, sisi twenda zetu. Basi jamaa pale uchanga wakatoa senti, hakuna spika iliyoharibika wala maiki iliyoharibika wala hakuna gari lililoharibika wala hakuna chochote. Jamaa washachanga hao kwenda zao, watu wako kazini. Sallallahu alaihi wasallam. Si wote, lakini wengi wao ndio tabia. Sasa siku hiyo kwenye mjadala waka Masjid Sakina pale, sisahau kitambo sana, early 90s kama 92 93 hapo nakumbuka, alikuwa sana wakati ule watu wengi sana wakihudhuria. Nafikiri mwakumbuka wale watu wazima. Sisi tulikuwa wadogo, lakini tukihudhuria kuangalia ile. Watu waita mashindano, twende kuangalia mashindano. Haya, mashindano tukayaona. Wakaulizwa, mbona mlivyoingia kuswali mlivua viatu? Ili swali yule mtu aliuliza kwa sababu katika ile mjadala iliadhiniwa ikawa lazima watu waende wakaswali kisha warudi. So walipokwenda kuswali watu wakavua viatu kweli. Akasema, mbona mmevua viatu nyinyi wakati wa kwenda kuswali? Akaitoa hii aya ya Musa alipoambiwa fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Kisha akatoa na aya zingine wajuzi hao kwenye Biblia zinasema wale mitume waliopita kuwa walikuwa wakivua viatu. Kisha akamwambia, wewe na sisi kama makanisani kwenu kule mnaingia na viatu mkikaakaa na viatu vyenu kuchafu kabisa kule. Kumbe hajui watu si nini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila yeye kujijua, bila yeye kujua kabisa kwa kuvaa viatu ndiyo sunna mustahabba, na anayeswali kwa viatu yupata ajira zaidi kuliko yule anayeswali bila ya viatu, ikiwa yuko katika hali ya kuvaa viatu wakati swala imekaribia. Nafikiri naeleweka, tutakuja kuzungumzia hapa mbele. Tayeb. Mtume sana anasema khalifu alyahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifaf, wa hadha amrun, hii ni amri Mtume sana anasema khalifu alyahud. Wa aqallu ahwalihi, tukisema hali yake ya chini kabisa alistihbab, yapendekezwa. Kwa nini? Wadalil ala annahu lilistihbab anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam salla hafiyan wa salla munta'ilan. Mtume sallam aliwahi kuswali bila viatu na ameswali na viatu kwa namna zote mbili. Falau kana al-amru lilwujub, lau kama ingelikuwa ni wajibu kuswali kwa viatu, ma khalafahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, asinge khalifu Mtume sallam akaswali bila viatu. Wa mukhalafatu al-yahud amrun matlubun shar'an, kuwa khalifu mayahudi ni jambo ambalo linatakikana kisheria. Tanbihi, in khifa min as-salati fi an-ni'ali mafsada. Na hapa ndio naomba nisikilize vizuri. Mtu asije hapa akaniambia wewe wasomesha watu kwa pendekezo kuswali na, mbona wewe hatukuoni kuswali na viatu? Hasa naeleza kwa nini sisi hatuswali na viatu. Kwa nini tuswali tukiwa tumevaa viatu pamoja na kuwa twajua ni sunna siku zote? Kwa nini uswali kwa viatu? In khifa min as-salati fi an-ni'ali mafsada fa innahu yajibu mura'atuha, ikiwa kuogopewa kuwa watu wakiswali kwa viatu kutatokea mafsada, basi ni lazima yazingatiwe. Ala qaida dar'u al-mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih. Hii ni qaida usuliya na qaida fiqhiyya, kuwa kuzuia mafsada hutangulizwa juu ya kuleta maslaha. Bimaana katika kuvaa vile viatu kuna maslaha kwa mtu yafuatabikisha sunna Mtume sallam, lakini ndani yake ukiangalia kuna matatizo makubwa yaweza kutokea kwa wasiojua, bali yawezekana mpaka mtu kukuita wewe kuwa wadharau swala, bali aweza kukuita kafiri kwa yule asiyejua. Watu wengi hawana elimu ya kujua jambo hili.
Kwa hivyo ili yale mafsada yasipatikane, sisi tutawacha yale maslaha ili kuzuia mafsada yasipatikane. Na hii ni kaida muhimu sana watu kuifahamu. وقد سئل العلامة ابن عثيمين رحمه الله هل تجوز الصلاة بالأحذية؟ الشيخ ابن عثيمين ameulizwa swali, je, yajuzu kuswali mtu akiwa amevaa viatu vyake? وهل ورد أن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى بأحذيته؟ Na je imepokelewa kwa Mtume sallam aliswali kwa viatu vyake? فأجاب رحمه الله تعالى نعم، ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي في نعليه. Imethubutu kwa Mtume sallam alikuwa akiswali akiwa amevaa viatu. فقد سئل أنس بن مالك رضي الله عنه هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال نعم، كما حديث tulisoma. Anas aliulizwa, je, Mtume sallam alikuwa akiswali kwa viatu vyake? Akasema ndiyo. Fasalatu fi an-na'laini sunnatun fi ash-shita'i wa fi as-sayf. Kuswali kwa kuvaa viatu ni jambo la sunna katika siku za baridi na za joto. Lakini idha kana fi dhalika adhiyatun ala man bijanibika fala taf'al. Ikiwa ukiswali kwa viatu utamuudhi aliyoko ubavuni mwako. Kwa mfano mabuti makubwa kweli kweli, kuna watu na mabuti. Na haya mimi nazungumzia sababu kule tulikokuwa tukisoma Yaman ilikuwa tukiswali kwa viatu, sababu wote wanaoswali pale ni tulab alilm. Wala si la ajabu watu watembea msikitini kwa viatu, hata habari yao, maadamu viatu safi waswali msikitini, waswali kwa viatu, yaeleweka kule, sababu takriban watu wote ni wanafunzi, hakuna mtu ambaye hajui hilo swala. Watu walikuwa waswali na viatu. E bwana, saa nyingine wewe viatu vyako mvichafu umeviacha, ukuswali navyo, mswali bila viatu, na mwenzako hapo ubavuni amevaa buti zile kubwa kabisa, zile zenye chuma kule mbele kule, zito kabisa. Na ukimtizama mwenzako, mwanafunzi mwenzako Muamerika, mrefu kweli kweli, ana nguvu, yani hata wewe ukiumia hakuhisi uko chini. Mashaallah, u'tiya bastatan fil jism. Sasa wewe siwashikanisha ule mguu, umefinywa ile nyayo yako kwenye ubavu, sasa wewe mezea tu, amekufinya na ni mtu mzito, wang'oa hivi waona wafinyika kabisa. Sasa hapa hii sasa ni udhia, wamuudhi yule jirani yako. Katika hali kama ikiwa waogopea kumuudhi yule mwenzako, toa viatu, usimuudhi muislamu mwenzako kwa kufanya jambo ambalo ni la nini, la istihbab. لأنه لا ينبغي إتيان الأذية من أجل فعل السنة. Haitakikani mtu kufanya udhia kwa ajili ya kutabikisha sunna, na hii yaingia katika kila jambo. Kama kwa mfano kubusu Hajarul Aswad ni sunna, lakini utamwona mtu aminyana, aumiza wenzake, awakanyaga, afanye hivi ili apate sunna ya kubusu Hajarul Aswad. Kumbe hajui ule udhia aliofanya huku nyuma, dhambi yake ni kubwa, hata akiipata ile sunna hakuna chochote akipata, sababu ameudhi Waislamu. Tufahamiana hapa sio maneno Sheikh Ibn Uthaymeen. Waqala aidan wa'lam, Ibn Uthaymeen asema jua anna sunnata idha tarattaba alayya adhiya, ikiwa sunna itakuwa natija yake ni kuleta udhia, fa innal aula tark hadhihi al-adhiya, aula ni kuacha huu udhia, usimudhi mtu. فإذا كانت النعال نعالا قاسية من ذوات الجلود القاسية, ikiwa vile viatu vile ni vigumu vile na vina ngozi ngumu, ukimkanyaga mwenzako utamuumiza ubavuni. Wa anta ma'mum, na wewe ni ma'mum, uko nyuma kule kwenye safu. Wasara li salatika biha adha liman yusalluna ila jambika minan nas, ikawa swala yako kuswali kwa viatu ni udhia kwa wale wanaoswali ubavuni mwako. Fa inna daf'a al-adhiya aula min fi'li sunnah, hapa kule kuzuia kumuudhi muislamu mwenzako ni aula kuliko kufanya jambo ambalo ni la sunna. ويمكنك أن تأتي بالسنة إذا كنت تصلي وحدك إما في البيت أو في المسجد. Waweza ukiwa waswali peke yako kuitekeleza hii sunna hata nyumbani. Kama sasa hivi hapa haijulikani katika misikiti, na tutaona kwa nini pia misikiti yetu ya leo hii hatuwezi kuswali tukiwa tumevaa viatu. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika darasa itakayokuja.
Lakini hapa sasa kuna watu wengine apenda ule ushindani, na hawa ndio wasababisha sana hii sunna kutotekelezwa. Yeye ndio chanzo kuwa watu hawajui hii sunna, ang'ang'ana kuwa lazima ya swali kwa viatu. Atakhalifu pia sunna, hatoitabikisha kama inavyotakikana. Kama mmoja utamkuta amenunua viatu vipya amevibeba bigini, vile vyake vile anaovivaa, akifika mlangoni msikitini aviweka kando. Hii hakuna sunna kama hii, bali hii ingia kwenye, inaweza kuingia kwenye bid'a. Eti amebeba viatu, kazi yake ni kuswalia navyo tu, vile vingine aviweka nje. Akiingia msikitini atoa vile viatu, ili akiambiwa weza kuwa na uchafu, mmevibeba kwenye begi tena natoka kuvinunua sasa hivi, tizama chini, safi kabisa. Kwa hiyo mimi naswali na viatu. Lakini huyu huyu nyumbani kwake hawezi kuswali sunna akiwa amevaa viatu, sababu yeye si nia yake kutabikisha sunna, nia yake ataka ule ushindani, aonekane na watu yeye ajua zaidi na ashindane. Sasa hapo ingia kwenye makosa. Umeona? Ndio pale ukawa, lakini imamu anatufundisha bwana sunna kuswali kwa viatu. Mmekufundisha, ushaniona kuswali na viatu? Kweli mmekufundisha, ushaniona kuswali kwa viatu hapa ndani? Basi niulize, kwa nini wewe uswali kwa viatu na wewe wasema sunna? Kisha tutakueleza maneno kama haya Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ukifika mahali safarini, mko nyinyi mnaofahamu, swali kwa viatu. Au uko safarini wavua, lakini pale mahali ambapo utasababisha fujo na balaa na watu, ndio kama mtu pale sasa ndio mimi nitafanya. Ya akhi, taratibu bwana, sivyo hivyo inayofuata sunna ya Mtume sallam. Mahlan ya akhi, nyinyi ndio mwafanya watu alafu watuzungumza watu wa sunna wa kadha, watu wa sunna kadha, kumbe sivyo ilivyo kabisa. Ni ile picha watu na wale wengine maadui wa sunna ndio wakipata nafasi kama hiyo, wao hawajali hata wakaponda sunna Mtume sallam, muhimu waharibu jina lako tu. Hata akazungumza ala hisab sunnat Nabii sallam itukanwe yeye ajali. Na haya tushayaona mpaka katika zile, kuna mambo ambayo yabidi kubainikia sunna, ushaibainisha itekelezwe, lakini kama alivyotufundisha Mtume sallam. Sio kila sunna ya wachwa eti kwa kuogopa fitna za watu, la, sio kila sunna ya wachwa. Kama kwa mfano watu washafundishwa kuwa ukiingia makaburini uvue viatu, ni sunna. Ukiingia makaburini uvue viatu. Kuvua viatu kwa kuudhi nini wewe mtu kivua viatu? Kwa mfano mtu amevua viatu vyake, wewe wakereka nini wewe? Sema mwenda wazimu. Ukikereka sema mwenda wazimu. Wewe wakereka nini mtu amevua viatu akiingia makaburini? Si ni mvua? Hebu niulize, kuna udhia gani we Muislamu waupata kwa mwenzako kuvua viatu kwa kuwa ameingia makaburini? Sunna kuvua viatu mfano. Sasa kama hii sasa tekeleza, wala usijali, kwa sababu hujamuudhi mtu. Wewe mvua viatu vyako mshika mkononi, ukaingia pale ukasimama bila ya viatu. Lakini mpaka hapa pia kuna baadhi ya watu sunna kama hizi mpaka baada ya kuelimishwa bado hawataki, na utawaona wafuata watu wa sunna na maneno machafu. Tushaambiwa katika makaburi, siku moja mmekaa, wallahi hauzungumzi na mtu, umekaa kando na viatu vyako mvishikia, wasimama wangoja maiti yazikwa, mtu aje nyuma yako, bado wana nguo nyinyi, nguo ni vizuri vitabu. Sasa yeye aongojea mimi nimjibu. Alhamdulillah, Allah akanipa subra, nikanyamaza tu, kaondoka pale mahali, kenda kando, alikumtosheza, akaja paka pale niko tena nyuma, bado kuna vitabu vingine mjafungua, mtatembea uchi nyinyi. Simjibu kitu, kaondoka. Nafikiri akajiona ni safihi sana, sababu jawabu safihi sukut. Mtu safihi wewe utaanza tena. Na hili hapa pia laleta shida nyingine. Si kila mtu utakaa wewe naye uanze kujadiliana naye. Kuna watu wengine ukinyamaza ukiondoka pia shari yako iepuka. Mwisho tutoka nje, tuko nje ya makaburi pia bado nkuja. Hawa mabwana mwisho atatembea uchi hawa. Pia sikumjibu. Sijui hata simjui ni nani, maana alikuwa hata simtizami, niko nyuma piga fujo lake, Kipi kinachokuudhi wewe mtu amevua viatu vyake amevishika, labda pengine yaumwa na miguu, labda nkidonda, wewe fanya hivyo tu, sema hivyo. Ikiwa utakie sunna wacha. Na sisi tunazungumzia kutabikisha sunna kisha kuleta udhia kwa mwili wa mwenzako, kama hivi kwa mfano katika hili. Kadhalika tutakuja kuzungumzia insha Allah taala inaofungamana yale matandiko yanayotandikwa katika misikiti na watu kuswali wakiwa wamevaa viatu. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi asema wayumkinuka an ta'tiya bis-sunnati idha kunta tusalli wahdak imma fil bayt au fil masjid. Swali peke yako nyumbani au msikitini, hakuna watu na viatu vyako ni safi kabisa, na msikiti pengine hauna ya mabusati ya tunayoyaona leo, labda pengine katika misikiti hasa misikiti ya reserve utakuta misikiti ya sehemu kama zile hakuna hata labda mkeka. Swali kwa viatu hakuna shida yoyote. Katahiyat almasjid mathalan, ukiwa swali tahiyat almasjid mathalan waweza kufanya hivyo. Kwa hili ni suala muhimu sana lieleweke katika kutabikisha sunna ya kuvaa viatu wakati mtu anaposwali. Masala ya tatu ambayo tutakuja kuyazungumzia inshallah, hal lisalati fi an-na'alaini shurut? Je, kuswali kwa viatu kuna masharti yake? Masharti yake tutakuja kuyazungumzia kesho insha Allah taala na mengine atakayofuata. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.